أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Surati al-Baqara aya 185. Tukiwa katika siku za mwisho za kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tumebakiwa na siku moja tu tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ni katika miezi mitakatifu, bali ndiyo mwezi mtakatifu katika miezi yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 12 ambayo ameiumba. Mwezi wa Ramadhan ni mmoja wa mwezi bora, mwezi mtukufu, mwezi wenye kheri na baraka na mambo mengi ya rehma ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuuboresha na kuufanya mwezi huu kuwa mtukufu, kuna mambo mengi yametokea ndani ya mwezi huu, lakini jambo kubwa kama aya tuliyoisoma, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake imeshuka Qur'an. Qur'an ambayo ni uongofu kwa watu na ni ubainifu, na ndani yake kuna uongofu na mwongozo. Kwa hiyo tendo la kushushwa Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tendo hili limeufanya mwezi huu kuwa ni mwezi mtukufu, kwa sababu Qur'an ndiyo kitabu kitakatifu katika vitabu vyote. Qur'an ni kitabu kitukufu, ni maneno ya Mungu. Maneno haya yameshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo mbele yetu tuna mwezi mzito, mwezi ambao kwa kweli tunatakiwa tuuangalie kwa macho yote mawili. Tunatakiwa tuwe makini katika mwezi huu. Tunatakiwa tuwe wanadamu waliokamilika, tuishi kama Mungu anavyotaka. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakati anaupokea mwezi huu mtukufu kwa hutuba nzito, alibainisha mambo mengi mazuri na mambo mengi ambayo yanatakikana sisi tuyafanye, bali alionyesha vipi tunatakiwa tuwe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini alizungumzia fadhila nyingi za mwezi huu mtukufu wa Ramadhan katika hutuba maarufu ambayo tunaita hutuba Shaabania, katika Ijumaa ya mwisho, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kutoa muongozo kwa umma wake na wafuasi wake kwamba mbele kuna kitu kizito, kuna kitu kikubwa kinawajilia. Bwana Mtume hakukaa hivi hivi, alizungumza maneno mazito ya muongozo ya kuonesha umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na vipi tunatakiwa tuishi katika mwezi wa Ramadhan. Bwana Mtume akasema, ayuhan nas, enyi watu. Katika hutuba hii ambayo ndani yake kwanza ameanza kuusifu, kutaja fadhila na ubora wa mwezi wa mtukufu wa Ramadhan. Baadaye akataja vipi sisi tunatakiwa tufunge, saumu zetu ziwe vipi, lakini vile vile akataja amali muhimu, matendo muhimu ambayo yanatakikana yafanyike ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bwana Mtume akisema, ayuha nnas innahu kad akbala ilaikum shahrullahi bilbarakati warahmati walmaghfira. Angalia mwezi huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anasema kwamba enyi watu, hakika innahu, hakika si jambo jingine, umewakabilieni, umewajilieni mwezi wa Mwenyezi Mungu, shahrullah. Mwezi umeidhafisha idhafa tashrifiyan, shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu. Miezi yote ni ya Mungu, lakini angalia huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutokana na ubora na utukufu wa mwezi huu anauegemeza moja kwa moja kwa Mungu. Kad akbala ilaikum shahrullah, umwajilia na nini mwezi huu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anausifu, anasema bilbaraka, kwanza na baraka nyingi, mwezi ambao una baraka, warahma, na rehma nyingi zimo ndani yake, rehma za Mungu zinashuka kwa wingi. Lakini mwisho wal maghfira, msamaha, yani kama kuna kusamehewa makosa, kama mtu anatakiwa asamehewe mambo yake, madhambi aliyomkosea Mungu, basi mwezi huu ndio mwezi wake. Asije mwezi huu kamalizika bila ya kusamehewa makosa alionayo. Kama tutakavyoona katika khutba hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema mtu muovu kabisa na mtu mbaya, mtu mchafu ni yule ambaye mwezi utamalizika halafu atakuwa hana uhakika kwamba amesamehewa madhambi yake, kwamba mwezi umemalizika, yeye bado ana madhambi, yeye bado ana makosa amemwandama. Huyu mtu ni muovu katika waovu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba mwezi huu shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur, mwezi huu mbele ya Mungu ndiyo mwezi bora, afdalu shuhur. Kama tulivyosema, mwezi umeshuka ndani yake Quran, lakini si kushuka Quran, mwezi ambao ndani yake kuna usiku ulio bora kuliko miezi 1000. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr. Mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Qadr anasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo, usiku wa heshima. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul, ni upi huo usiku wa heshima? Ni upi huo usiku wenye cheo? Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, ni usiku ambao ni bora, ni usiku bora kuliko miezi 1000. Usiku huu unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, haupatikani katika miezi mingine. Kwa hiyo kama mwezi wa Ramadhan kuna usiku ulio bora kuliko miezi 1000, tabaan mwezi wa Ramadhan utakuwa ni mwezi mtukufu na ni mwezi ambao wa kujihimu kwa ibada, kwa mambo mema, kwa mambo ya kheri, kwa mambo yanayompendeza Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume anasema kwamba kuonesha ubora wa mwezi wa Ramadhan, anasema kwamba huwa inda Allahi afdalu shuhur wa ayamuhu afdalul ayami, masiku yake, siku ya Jumatatu ya mwezi wa Ramadhan ni tofauti na siku ya Jumatatu ya miezi mingine. Siku ya Alhamisi ya mwezi wa Ramadhan ni tofauti na siku ya Alhamisi ya miezi mingine. Lakini vile vile nyisuku zake, michana yake ni hivyo, na wakati wa usiku wa mwezi wa Ramadhan ni tofauti wakati wa usiku wa miezi mingine. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuishia hapo, akasema wasaatuhu afdalu saat, masaa yake, masaa yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhan ni bora kuliko saa zilizokuwemo katika miezi mingine. Saa 5 mchana ya mwezi wa Shawwal, wa mwezi wa Zulqaada mfungo pili, wa mwezi wa Dhulhijja, saa 6 mchana yake, saa 5 mchana yake ni tofauti na saa 5 mchana ya mwezi wa Ramadhan. Saatuhu afdalu saat wa ayamuhu afdalu alayam wa layalihi afdalu layali wa saatuhu afdalu saat. Lakini sisi wanadamu ndani ya mwezi huu ni watu wa aina gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia nafasi yetu sisi.
hususan Waislam na waumini wa dini ya Kiislam. Anasema hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuonesha ubora wa mwezi wa Ramadhan, ash-shahrun du'itum fihi ila dhiyafati llah. Ajib. Ndani ya mwezi wa Ramadhan Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema kwamba nyinyi mwezi huu du'itum ila dhiyafati llah, mumeitwa kwamba nyinyi ni wageni wa Mungu, nyinyi ni waalikwa wa Mungu, Mungu ametualika. Shahrun du'itum ila dhiyafati llah. Tabaan, sote tunajua katika maisha yetu ya kawaida mtu anapokuwa na wageni wake halafu anawaalika kwake, akid hata kama hajiwezi atakopa, ataazima, lakini aandae mazingira wageni wakiondoka wamefurahi. Hata kama kwake kila siku anakula bada, siku hiyo atapika pilau nzuri tu na kuku mzuri tu, atawaandalia wageni, si amealika. Lakini angalia Mungu anavyotualika, vipi itakuwa maandalizi yake kwetu? Taban itakuwa ni maandalizi makubwa, mazito na ya kutisha. Ataandaa mambo mazuri ambayo sisi tunayahitaji. Ashahrum du'itum fihi ila dhiyafati llah, mwezi ambao mumeitwa ni wageni wa Mungu. Mungu ametuandalia nini sisi wageni wake? Mwalikaji ni Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema kwamba si kuwa ni wageni tu, la wajuiltum fihi min ahli karamati llah, nyinyi mmefanywa kwamba ni watu wa heshima, ni watu watukufu, ni watu ambao mna nafasi kubwa mbele ya Mungu. Mwezi wa Ramadhani ametuandalia nini Mungu? Yani ametuandalia chapati, kuku wa kupaka? La, ametuandalia mazuri na mazito kuliko hayo. Nini ametuandalia? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwa maandalizi ya Mungu, anfasukum fihi tasbihun, pumzi zenu ni ibada. Yani chakula, yani chapati ni pumzi, kwamba ukipumua wewe uko tasbih, unafanya ibada. Anfasukum fihi tasbihun, kuvuta pumzi ni tasbihi, wabitali unaandikiwa thawabu. Ikiwa mtu unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, unaandikiwa thawabu. Na kitendo cha kupumua, cha kuvuta pumzi, cha kutanafas mwezi mtukufu wa Ramadhan, unaandikiwa thawabu ambazo hazina kifani. Kwa hiyo kuanzia saa 11 alfajiri, baada ya kutia nia kufunga, baada ya kumaliza kula daku katia nia, yani kila ukipumua wewe uko katika ibada. Ni thawabu ngapi unazipata katika mwezi wa Ramadhan kwa ibada ya kupumua tu, kwa ibada ya kuvuta pumzi tu? Anfasukum fihi tasbihun. Si hivyo tu, wanaumukum fihi ibada. Umeenda kupiga tofali, umeenda kubeba zege, umeenda kufanya kazi nzito. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na mikono ya kheri wale ambao wanafanya kazi nzito, na hususan mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia kwamba umeenda kujituma, umeenda kutumika, umechoka. Naumukum fihi ibada. Ukirudi usiende kucheza bao, jitie maji vizuri, koga, tafuta sehemu chini ya mti wako wa mwembe, tandika jamvi na mti wako, lala. Basi utakuwa wewe kitendo hicho cha kulala uko katika ibada. Kama umerudi saa 9, koga, pengine swala imekupita huko maporini, umeshindwa kuswali, swali dhuhuraini. Ukimaliza tandika jamvi lako, lala. Tayari umeshaandaa muogo huko ulikotoka, umeandaa futari yako wa muogo, umepata unga wako wa bada kwa ajili ya uji. Ukirudi usende kwenye bao, usende kwenye keram, tandika jamvi, lala, upumzishe mwili. Kitendo hichi cha kupumzisha mwili na kulala, wewe uko katika ibada nzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu. Hii ni fadhila na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naumukum fihi ibada, yani usingizi wenu nyinyi ni ibada, Mwenyezi Mungu anakuandikieni thawabu. Lakini kubwa zaidi, wa amalukum fihi maqbul. Bwana Mtume anachukua ahadi, Kwamba amali zenu, matendo yenu mema ni yenye kukubaliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna ibada inarudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kwamba matendo yetu haya mwezi mtukufu wa Ramadhan kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunapoyafanya matendo ya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali zile anazikubali na anazipoa. Lakini kubwa zaidi, wa duaukum mustajab, maombi yenu ni yenye kukubaliwa, maombi yenu ni yenye kusikilizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaponyanyua mikono tukamuomba mwezi mtukufu wa Ramadhan, dua hiyo hairudi. Na ndio maana mwenyewe anasema ndani ya Qur'ani, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, sharti falyastajibu li waliyu'minu bih. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapewa maelekezo na Mungu kwamba wakikuuliza hawa watu, na hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ambao kesho tunauanza, iza sa'alaka ibadi, watakapouliza waja wangu kuhusiana na mimi, wajibu hivyo, fa inni, hakika yangu mimi. Wasomi wa lugha wanajua taukidi na dhamiri almutakallim. Fa inni qaribun, sio qurbul maddi, la qurbul makani, la qurbul maanawi, sio ukaribu wa sehemu. Fa inni qaribun, hakika niko karibu nao. Sio karibu tu, wa ujibu na najibu yale maombi ya mwenye kuomba. Kwa hiyo mtu akiomba, na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema duaukum mustajab, dua zenu ni zenye kuitikiwa, ni zenye kukubaliwa. Mwenyezi Mungu anasikiliza maombi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karibun ujibun da'wata da'i idha da'ani. Kubwa sharti sisi tunachotakana, Mwenyezi Mungu asema tumuitikie yeye katika yale ambayo ametuamrisha. Mwezi wa Ramadhani tuufunge kama inavyotakikana, ibada ya swala tuisimamishe kama inavyotakiwa, kama kuna nguvu ya kutoa zaka tuitoe, ya kutoa sadaka tuitoe, ya kufutarisha tufutarishe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambia, waambie falyastajibu li, basi waniitikie mimi, wanijibu mimi maombi yangu. Watakapofanya hivyo, mimi sina tatizo na wao. Falyastajibu li waliyu'minu bi, na waniamini mimi. Kwa sisi tutakapomwamini Mungu na kutekeleza yale ambayo Mungu anayahitajia, yale Mungu ambayo ametuamrisha, na kuacha yale ambayo Mungu ametukataza, hii itakuwa ni sababu ya kukabuliwa maombi yetu. Na tukihisi kwamba tunaonyanyua mikono kumwomba Mungu lakini dua hazendi, basi jue tatizo si kwa Mungu, tatizo ni kwetu. Huenda kuna mambo tunayafanya yanazuia dua kupanda, na ndio maana wafuasi wa Ahlul Bait Mashia katika kila Lailatul Juma, usiku wa Juma, siku ya Alhamisi, katika dua kumaili tunasoma, tunatamka maneno mazuri, tunamwambia Mungu, Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu du'a, Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu du'a, ewe Mungu nisamehe yale madhambi yangu ambayo yanazuia dua kufika kwako. Kwa hiyo kuna madhambi ambayo sisi tukiyafanya, kuna makosa tukimkosea Mungu, makosa hayo yanazuia dua kupanda. Kama mfano dhambi gani? Dhambi kubwa nzito ambayo moja katika dhambi ambayo inazuia maombi kupanda, uququl walidain, kuwaasi wazazi wawili, kuwakera wazazi wawili. Mtu hana habari na wazazi wake, mtu amewakata wazazi wake, amewaacha wazazi wake. Hili ni kosa ambalo linazuia dua kupanda. Kwa hiyo mtu akihisi kwamba Ramadhani imefika, hana mawasiliano na wazazi, hayuko karibu na baba, baba amemkasirikia, mama amemkasirikia, ajue kwamba maombi yake atakayoomba hayatokwenda na hayatopanda kwa Mungu usiku, hata akiomba usiku mzima. Inshallah, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi bora, mwezi ambao ndani yake kuna mambo mengi ya kheri inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuweze kuyafanya yale yote ambayo ametuamrisha na kuacha yale yote ambayo ametukataza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.